사랑하는 성도 여러분,
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote wa makanisa matawi na watazamaji wa GCN na watoto wa Mungu wote ambao mnashiriki ibada hii.
창세기 강의 17번째 시간입니다.
Hili ni somo la 17 kuhusiana na kitabu cha Mwanzo. Kwenye kipindi kilichopita niliwaelezea kuhusu viumbe wane wenye uhai kulingana na Ezekiel sura ya kwanza, na nilisema kila mmoja wao kuna nyuso nne na mabawa manne, na wote wanaitikia na kutii sauti asili ya Mungu peke yake.
어떤 목소리에 순종하지 않습니다.
Hawaitikii sauti ingine kando na hiyo.
누구에게도 오직
Hata malaika wakuu hawawezi kuwatii.
하나님의 목소리만 듣고
Hawa wane wanasikiliza tu Mungu Tatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kuna kitu kingine cha maalum kuwahusu ni kwamba wamejazwa na macho kila mahali. Ezekiel 10:12 nasema miili yao yote pamoja na migongo, mikono na mabawa yao yote yalikuwa yamejaa macho kabisa kama yalivyokuwa yale magurudumu yao manne.
6절과 계시록 4장
Ufunuo 4:6 na Ufunuo 4:8 pia imenakili kuhusu viumbe wenye uhai wanne wamejazwa na macho mbele na nyuma, pande zote na katika mabawa yao. Sababu ya viumbe hawa wenye uhai wanne kuwa na macho mengi inahusiana na kutekeleza majukumu yao. Kwa sababu viumbe hawa wanazindikisha Mungu kwa ukaribu sana, bila makosa hata kidogo. Imewapasa kukaza macho na kuwa uangalifu wasipitwe na chochote. Na tena wanachunguza dunia hii kwa amri ya Mungu. Na bila shaka Mungu Baba anachunguza watu duniani kupitia roho saba. Hata hivyo viumbe hawa wanne wanatazama na kuchunguza si dunia tu pekee, lakini ulimwengu wote. Na kwa macho ambayo imefunika miili yao yote wanapata kila kitu. Hakuna kitu kinawapita. Hakuna kitu kimoja kinaweza kuhepa uwezo wao wa kuona. Hawa hata roho wachafu wakasonga kidogo tu wanawafahamu kabisa. Na wakati wa dharura wanaamrisha makerubi chini yao. Na utaratibu katika ulimwengu wa kiroho haina kasoro, imepangwa kikamilifu. Katika ulimwengu wa kiroho ambao ni wa Mungu Baba na ule wa roho wachafu wa Shetani, yote inaendeshwa katika mfumo sahihi usio na makosa. Na Bwana ashawahi taja utaratibu huu katika ulimwengu wa kiroho ndani ya Biblia. Na ulimwenguni hapa mfumo fulani ulioumbwa na binadamu unakuwa na mianya ya kasoro na madosari hapa na pale. Ndio maana hata kama rais analindwa kabisa, kuna hali zingine rais anauawa.
그러나 천국은
Lakini mpangilio wa ulimwengu wa kiroho hauna makosa hata kidogo. Kila kitu kinaendeshwa vile kumepangwa bila kubakisha chochote.
전부 감찰을 하고 있는 거예요. 그러니까 지켜주실 수 있는 거예요.
Na hiyo pia ndio hali katika ulimwengu wa roho wachafu vile vile. Hata hivyo viumbe hawa wanne wanalinda hivi. Ndio maana katika hali ya dharura vikundi vilivyo chini ya amri yao wanatii na kusonga mara moja wanapopokea amri ya hawa wanne.
조금씩 다릅니다.
Na ujue ambacho hawa wanne wanachunguza na kupeleleza ni tofauti. Yule ambaye kuna uso wa binadamu anachunguza kwa kiwango gani kila mmoja anafananisha mfano wa Mungu Baba.
양식 삼으시면
Kujua hiyo itakuwa faida kwako. Kwa hivyo kuwa mmakinivu. Yule ambaye kuna uso wa binadamu anachunguza kiasi gani kila mmoja anafananisha mfano wa Mungu Baba.
1% 닮았
Ukafananisha mfano wa Mungu kwa 1% ama 5% ama 50% ama 60%, unavyozidi kumfanana Mungu ndivyo unazidi kupokea upendo na ulinzi wa Mungu.
더 정확히 말하자면 사람은
Nikaelezea waziwazi ni kusema huyu anachunguza maneno yanayotoka kwenye kinywa cha kila mmoja. Ni kwa sababu Mathayo 15:18 nasema, lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni. Kwa hivyo moyo, unaweza jua moyo wa mtu kutokana na maneno kwenye kinywa chake. Ndio maana huyu kiumbe mwenye uso wa binadamu anachunguza Kila mtu anatenda dhambi aina gani kwa mdomo wake, na anachunguza pia tabia zake. Na kwa kuchunguza maneno na tabia za watu, anachunguza kwa kiasi gani wanafanana mfano wa Mungu. Alafu yule sura ya simba anachunguza kiasi gani muumini ni mwenye nguvu na ujasiri. Anachunguza kama mtoto wa Mungu ako na udhabiti wa kutunza imani yake katika hali ngumu, na kiasi gani anakaza mwendo katika imani kwa ujasiri kwa jina la Bwana. Kwa mfano, wakati wanatishiwa hata na mauti na kuteswa kwa ajili ya imani yao kwa Mungu, huyu kiumbe sura ya simba anapima na kuchunguza kama atajisalimisha ama atatunza imani. Baba zetu wa imani, watumishi wa Bwana na wanafunzi wa Bwana walitunza imani yao hadi wakauawa. Ndiyo maana wako katika vyeo vya juu katika ufalme wa mbinguni na wako kati ya wazee 24. Katika mtazamo wa kimwili, katika hali ngumu ambayo inaonekana watu hawawezi kushinda, kama vile Daudi alipokumbana na Goliath, jitu la mtu.
사자 생물은
Sasa pale yule kiumbe sura ya simba anachunguza hali kama hiyo, huyo atakaza mwendo kwa ujasiri wa imani yake ama atarudi nyuma. Na kama kuchunguza, hachunguzi tu mtazamo wa nje, hata nia ya ndani, moyo wa ndani anachunguza. Yule uso wa tai anachunguza waumini kiasi gani wameandika maneno ya Mungu ndani ya mioyo yao kwa kudumu bila kusahau, na kwa kiasi gani wanaitimiza kwa matendo. Unajua tai ako na uwezo mzuri wa kuona, ndio maana hata kitu kidogo akiwa kwa mbali anaona. Vile vile huyu kiumbe wenye sura ya tai anachunguza moyo wa kila mmoja bila hata kosa moja.
흉내나는 것이 아니라
Kama vile tu tai juu huona hata panya mdogo akitembea. Kwa hivyo anaona si mtazamo wa nje tu, lakini hata moyo wa mtu. Njia mzuri ya kuandika neno la Mungu ndani ya moyo wako ni kuomba ukishikilia neno fulani la Mungu. Na hiyo inathibitisha ya kwamba umeandika neno la Mungu ndani ya moyo wako na umetimiza mapenzi ya Mungu.
못하겠습니까?
Zaidi ya hiyo, ukakumbuka neno la Mungu na uombe kila wakati, aje utakosa kutimiza neno la Mungu kikamilifu? Hakika unaweza. Mwisho, yule kiumbe sura ya ng'ombe anachunguza uaminifu. Anachunguza kama mnakuwa uaminifu kila wakati kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama unafanya ile ya kuonekana.
사명을 얼마나 최선을
Na anapima pia jinsi gani unatia bidii kutimiza jukumu lako. Kwa mfano, kati ya wachungaji na wafanyikazi kuna wale ambao wana bidii ya kutembelea washirika na kuwahubiria Injili kwa mioyo ya bidii. Upande mwingine kuna wale ambao wanafanya kana kwamba wamelazimishwa kutekeleza majukumu yao. Na zaidi ya hiyo, kuna wengine ambao wanapatikana pale wanafaa kuwa hata wasipoitishwa. Iwe ni mkutano ama ibada, yeye ako pale bila kuitishwa, bila kufuatwa. Upande mwingine kuna wale ambao kwa kulazimishwa, si eti anapenda, ni kama imelazimishwa, anashiriki tu kwa sababu atachunguzwa ameshiriki ama hajashiriki. Na hao ndio wanasinzia katika ibada. Ni vile vile na maombi pia. Tabia ya maombi si tabia ambayo mtu atakuwekea, ni we mwenyewe unatawala mwili wako na kwa bidii bila kuchoka uifanye kwa upendo wako wa Mungu. Pale tu utakapoomba ndipo utapokea neema na nguvu kutoka mbinguni na utakase moyo wako. Mtu ambaye anaamini neno la Mungu anaomba bila kukoma, hata kama kuna ishara yoyote mzuri. Mtu kama huyo ako na uaminifu wa kiroho, na mtu kama huyo ndio kwa kweli kweli Mungu Baba anatafuta na anataka. Hata hivyo, kuna mioyo aina mingi, nia aina mingi kati ya washirika tunapohudhuria maombi mfano wa Daniel kila jioni. Kuna washirika ambao wanakuja kabla ianze na wanaanza kwa maombi na kujiandaa kabisa, na anabaki amekaa mpaka maombi yaishe mwisho.
늘 그렇게 자신의 자리를 지키며
Ni watu ambao wanatunza viti vyao kila siku na anaomba bila kubadilika mwaka wote. Huyo ni mbarikiwa.
매일 참석은 한다 해도
Upande mwingine kuna wale ambao huchelewa, ni mazoea kuchelewa, na anatoka hata maombi yajaisha ameshatoka, ama katika maombi ni kutoka nje, kuingia, kutoka. Wengine wanakosa mikutano kwa udhuru ya kusema nilikuwa na shughuli mingi. Kwa hivyo bila hata kutaja nia, Kuna namna mingi za kuomba.
자신을 묻고 꾸준히 마음밭을 개간하는
Kujiadhibisha na kukuza moyo wako ndio muhimu sana katika kuonyesha uaminifu wako mbele za Mungu. Na ujue kiwango cha uaminifu wa kila moja iko tofauti.
사람의 충성도를 정확하게
Huyu kiumbe sura ya ng'ombe anachunguza kwa undani sana uaminifu wa kila moja. Kwa hivyo hata kama watu hawatatambua uaminifu wako na bidii yako, ujue Mungu anajua na anatambua na anatambua kwa usahihi sana.
천사들을 통해서도
Na kupitia viumbe hao wanne na roho saba na malaika wengi, Mungu hupokea ripoti kamili kuhusiana na kila kitu. Na Mungu atakulipa kwa zawadi kule juu mbinguni kulingana na kile ambacho umetenda, na tena atakuachilia baraka hata huku duniani.
감찰하는
Ndugu zangu wapendwa, mambo ambayo viumbe wanne wanachunguza ni tofauti, lakini yote yakafupishwa ni kama kusema wanachunguza kwa kiasi gani moyo wako umebadilika katika roho na wema. Ni kumaanisha viumbe hawa pia wanachunguza kiwango cha uovu ndani ya moyo wako. Nani anaongea maneno maovu? Nani anakashifu ufalme wa Mungu? Viumbe hawa hawapitwi na chochote.
인자 생물은 사람들의 입술로 내는
Yule sura ya binadamu huchunguza maneno ya kutotosheka, ya kunungunika, ya kuhukumu, ya kushutumu kutoka kwenye vinywa vya watu. Na yule sura ya simba anachunguza kwa kiasi gani kwa hila na ujanja na uoga watu wanakuwa wakikumbana na vitisho. Na yule sura ya ng'ombe anachunguza kweli uko mwaminifu kwa moyo ama ni uaminifu wa kuonyesha tu kinje.
누가 보니까 하고
Wakati tunaomba, kuna wengine wanaomba bila kuwazia kwamba Mungu anawachunguza. Wanaomba tu juu watachunguzwa waliomba ama hawakuomba.
사람 의식하고 기도하고
Hii iko sawa kweli?
되겠습니까?
Kuomba tu juu utachunguzwa iko sawa?
하나님의 말씀을 마음에 새기지 외식적인 신앙
Hiyo ni upuzi. Watu ambao hawaandiki neno la Mungu ndani ya mioyo yao, lakini wanaishi tu unafiki, hata kwa sasa hawajui wanaonekana na huyu kiumbe kwa urahisi sana, hawezi ficha.
역할을 수행합니다.
Na hivi ndivyo macho hayo mengi kwenye miili ama miili ya viumbe hawa hutekeleza majukumu ya kuchunguza. Na kando na jukumu la kuchunguza, viumbe hawa wako na majukumu ya kipekee ya kutekeleza, na kulingana na majukumu yao wako na mamlaka makubwa. Jukumu la mwenye sura ya binadamu ni gani? Huyo ako na mamlaka ya kuamrisha na kusongesha makerubi.
그룹의 수는 우리가
Idadi ya makerubi katika ulimwengu wa kiroho ni kubwa sana, hata haielezeki. Ni vile vile na idadi ya malaika ni wengi, hawahesabiki. Usha imagine malaika tuseme bilioni 10. Bilioni 10.
여러분 생각할 때 한번 100억이라고 한 100억쯤 천사가 될까?
Bilioni 10 ya malaika.
되겠습니까?
Unaweza piga hesabu yake. Lakini hata bilioni 10 itaweza tosha ndio malaika wote. Kuna malaika mmoja ambaye anachunguza kila mtu, kila binadamu duniani. Na kando na huyo kuna malaika mwingine mlinzi ambaye analinda kila mtoto wa Mungu. Kwa hivyo ukajumulisha malaika wote, hata kusema bilioni 100 haitoshi.
3분의 1의 천사가 타락했습니다. 3분의 1의
Na tena kati ya malaika wote thuluthi moja ni malaika walioanguka katika ulimwengu wa roho chafu, na si wote bado wanafanya kazi. Ni baadhi yao tu waliachiliwa kutoka kwenye kuzimu ya chini na ndio wanafanya kazi. Kwa hivyo malaika ni wangapi? Piga hesabu
3이면 얼마나 더 많겠어요?
kama utaweza.
이런 걸 생각하셔야 돼요. 그래서 얼마나 많은
Kwa hivyo idadi ya malaika na makerubi ni mingi sana hata huwezi kuiwazia.
또 그러고서도 우리가
Na viumbe wenye uhai ndio viongozi wa makerubi wengi wasiohesabika. Viumbe hawa wanaamrisha makerubi ili watekeleze kila sehemu ya jukumu lao la kuzindikisha na kulinda.
이때 내
Na sasa kati ya viumbe wane wenye uhai, yule mwenye sura ya binadamu ndio hutoa amri kuamrisha makerubi wengine. Kwenye kipindi kilichopita niliwaambia kwamba huyu mwenye uso wa binadamu ndio analinda njia inayoelekea kwenye mti wa uzima kwenye bustani ya Eden.
지키게 했다고 했죠. 아담이 불순종하고 쫓겨난 뒤로.
Bustani ya Eden mpaka wa leo bado ipo na inalindwa na upanga wa moto unaomulika huku na huku na kerubi. Na ni kerubi ambaye anaitikia na kutii yule kiumbe wenye uhai uso wa binadamu. Na kisha yule mwenye uso wa simba ako na mamlaka ya kutawala ama kudhibiti majanga na mapigo ya magonjwa. Hata duniani simba anaitwa mfalme wa wanyama. Akanguruma tu, wanyama wengine wote wanatishika. Vile vile huyu kiumbe mwenye sura ya simba akafungua kinywa chake, janga la kutisha sana hushuka duniani, na sauti yake ni kama radi. Kwa hivyo kiumbe huyu sura ya simba akafungua kinywa chake, hawezi fungua wakati wote ovyo ovyo. Mnafaa mshukuru juu masikio yenu ya kiroho hayako wazi. Shukuru sana. Kama ingekuwa iko wazi na unasikia na usikie sauti ya huyu kiumbe uso wa simba, masikio yake ingekuwa ishaporomoka
재앙들 중에는 이 사자생
na ungeshangaa sana ambacho ungesikia. Huyu kiumbe uso wa simba anasimamia na kutekeleza majanga na mapigo ya magonjwa yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa mfano, pigo la moto kwenye Sodoma na Gomora ilishuka kutokana na huyu kufungua mdomo wake. Mwanzo 19:24, ndipo Bwana akanyesha moto wa kiberiti uliotoka mbinguni kwa Bwana juu ya Sodoma na Gomora. Inasema ndipo Bwana alinyesha moto wa kiberiti juu ya Sodoma na Gomora. Unaona, moto wa kiberiti hapa uliwashukia kutokana na mamlaka ya huyu kiumbe uso wa simba. Na janga la Sodoma na Gomora ilitekelezwa baada ya Mungu kuagiza kiumbe huyu mwenye uso wa simba. Kuna tukio lingine kwenye Hesabu 16 ya kwamba Kora na wengine walipokea hukumu. Hesabu 16:32-33, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza wao pamoja na jamaa zao na watu wote wa Kora na mali zao zote. Wakashuka chini kaburini wakiwa hai pamoja na kila kitu walichokuwa nacho. Nchi ikajifunika juu yao, nao wakaangamia wakatoweka kutoka kusanyiko. Nchi ilifungua kinywa chake, inaonyesha tukio la tetemeko la ardhi, na hiyo inatekelezwa na kiumbe sura ya simba. Hawa viumbe wane wanasimamia na kuongoza majanga yote kama vile milipuko ya volkano, na kati yao kiongozi sura ya simba na anaongoza. Na sasa huyu kiumbe pia anasimamia pia mapigo ya magonjwa. Mambo ya Nyakati ya Kwanza 21:14, basi Bwana akatuma tauni katika Israeli, watu 70,000 wa Israeli wakafa. Wakati ugonjwa unaibuka kwenye sehemu fulani inayosababisha vifo vya watu wengi, hiyo inakuwa ni kazi ya huyu kiumbe sura ya simba. Na tena kwenye kitabu cha Ufunuo utaona viumbe vyenye uhai wane huhusika moja kwa moja na majanga yanayoshuka duniani, sana sana katika miaka 7 ya dhiki kuu duniani. Ufunuo 6:1 inasema, kisha mimi mtume Yohana nikaona mwanakondoo alipofungua mojawapo ya ile mihuri 7, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wane akisema kama kwa sauti ya ngurumo. Sasa unajua sauti kama ya ngurumo inamaanisha nini? Ya radi. Wakati muhuri unavunjwa, dhiki ya hukumu inashuka duniani. Ufunuo 15:7 inasema, ndipo mmoja wa wale viumbe wane wenye uhai akawapa wale malaika 7 mabakuli 7 ya dhahabu yaliyojaa ghadhabu ya Mungu, yeye aishie milele na milele. Mabakuli haya ya dhahabu yalipomwagwa duniani moja baada ya nyingine, mapigo makubwa ya hukumu yalishuka huku duniani. Kwa hivyo unaweza ona ya kwamba mmoja wa viumbe wane wenye uhai ni yule sura ya simba. Kwa hivyo huyu ako na mamlaka ya kusimamia na kuendesha majanga na mapigo yote. Na kati ya viumbe wane hawa kuna ule sura ya tai, ako na mamlaka ya kufungua na kufunga malango ya mbinguni. Malango ya mbinguni ni malango ya kuingia mbingu ya pili kutoka mbingu ya kwanza pahali tupo kwa sasa.
Katika sehemu nyingi kwenye mbingu hii ya kwanza kuna malango mengi ya kuingia katika mbingu ya pili. Kuna malango ya kuingia katika mbingu ya pili katika sehemu mingi mbingu hii ya kwanza. Na dhana hii hawezi elewa kwa maarifa ya kisayansi huku duniani, ni mambo ya kiroho, ulimwengu wa kiroho.
지금까지 올라야
Tayari mshasoma ya kwamba ikiwa ni katika nafasi hii duniani inabidi usafiri mamilioni ya miaka ndio ufike mbingu ya pili, lakini si hivyo.
이 문들을 열고
Na sasa ni huyu kiumbe sura ya tai ndio ako na mamlaka ya kufungua na kufunga malango haya ya mbinguni.
생물은 힘찬 날갯짓으로
Malango katika ulimwengu wa kiroho yanafunguliwa kupitia kusongesha mabawa yake.
그런데 이럴 때 다른 생물들은 독수리
Na hata hivyo viumbe wengine watatu hawatatazama tu huyu wa tai akipanua mabawa yake na wanyamaze, nao pia wanapanua mabawa yao pamoja na yeye. Na hata kama huyu anafungua malango, wale wane wote wanasonga kwa pamoja. Kwenye Biblia mfano mzuri ni Stefano aliyeuawa kwa mawe. Stefano aliyeuawa kwa mawe.
그러면 하늘에
Na kisha Bwana alikuwa amesimama upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni akimtazama akiuawa. Na sasa huyu ni mtoto mwaminifu mtakatifu sana, ameonyesha nguvu za Mungu, lakini kwa sababu ya kuonyesha nguvu za Mungu amechukiwa, ameonewa wivu, akakashifiwa kuwa anayekufuru, na sasa akawa anauawa kwa mawe. Sasa mtoto mzuri kama huyo Stefano, Bwana akimtazama, kwa nini Bwana asiwe na wasiwasi? Ndio maana Bwana akasimama aangalie nini kinafanyika. Ndio maana Stefano naye akafunguliwa macho ya kiroho na akaona mbingu imefunguka, akaona Bwana. Sasa nani alifungua mlango huo? Ni viumbe wane wenye uhai walifungua mlango wa mbingu ya kwanza, kisha wakafungua ya mbingu ya pili, kisha mbingu ya tatu? Hapana. Wakati Bwana alisimama upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu wakiwa katika mbingu ya nne, mlango wa pale ulifunguliwa moja kwa moja, na Stefano akaona Bwana, akaona mtazamo wa Bwana na akawa anaelezea nini anaona. Na watu karibu na yeye wakamuita anayekufuru na wakamuua zaidi kwa mawe. Na kwa namna kama hiyo, viumbe hawa wane lazima wafungue malango ya mbinguni, ndio kwamba tuone matukio yale, macho yetu ya kiroho yakifunguka.
다 보게 되더라고요. 또 영안이 열려서 보게 되는 거고요.
Makinika hapa sasa. Ukweli hapa ni kwamba hata kama kila mmoja wa wale wanne wako na majukumu yao kivyao, lakini bado wanafanya kazi kana kwamba ni kitu kimoja.
우리 몸의 각 지체는
Nikaongea kimafumbo, angalia sehemu za mwili, viungo vya mwili. Kila kiungo kiko na kazi yake kivyake. Macho ni ya kuona, mdomo ni ya kuongea na kukula, na pua ni la kunusa, masikio ni ya kusikia. Ndio kazi zao za kipekee. Na zaidi ya hiyo, miguu ni ya kutembea, mkono ni ya kuokota vitu. Yaani kila sehemu iko na kazi yake. Lakini kwa mfano ukitaka kunywa maji, si sehemu moja pekee itafanya kazi. Sehemu zingine pia lazima zijumuike pamoja ndio kazi itendeke. Kwanza macho ipate maji iko wapi, na kisha miguu itembee mpaka pahali maji ipo, na kisha mikono ichukue maji itie ndani ya glass na ikaribishe glass karibu na mdomo, ndipo mdomo ichukue maji na kunywa. Sasa hivyo kila sehemu iko na kazi yake kivyake, lakini wanafanya kazi kwa pamoja kutimiza jukumu fulani. Sasa hivyo ndivyo maji napita kwa mdomo na kwenye koo na kupita kwenye tumbo na kuingia kwenye viungo vyote vya mwili, na mwili unapata nguvu. Na sasa kama kiungo kimoja kingesema, hiyo si kazi yangu kumeza maji, we fanya kivyako, mimi siwezi, nini kingefanyika?
네 생물도 각각 역할을
Sasa hivyo ndivyo kila sehemu iko na kazi yake, ndiyo, lakini wanafanya kazi kwa pamoja ndio kazi itimizike. Viumbe vyenye uhai wane wako na kazi yao kila mmoja, lakini wanafanya pamoja. Sasa ni katika hali gani malango ya mbingu ya pili inafunguliwa? Mfano mzuri wa Biblia, malango ya mbingu ya pili kufunguliwa ni gharika ya Nuhu. Wakati huo chemichemi za ndani kabisa za Edeni zilibubujika na maji yake yakamwagika juu ya nchi.
Ni kumaanisha malango ya mbingu ya pili yalifunguliwa. Na tena wakati gharika hiyo kuu iliisha, maji yaliyofunika nchi yalirudi Edeni kupitia malango hayo. Hiyo ni hali ya kiumbe sura ya tai kufungua na kufunga malango ya mbinguni. Na tena ni kwa sababu huyu kiumbe sura ya tai anafanya kazi, tunaona mawingu yakipotea na yakikuja, yakipotea na kukuja.
볼 수가 있으니까
Si tunafaa tushukuru sana. Kinadharia, kisayansi, haiwezekani nyota ati kusonga, haiwezekani. Lakini kwa sababu huyu kiumbe anafungua malango hayo, tunaona nyota wakisonga kwenye bustani ya Eden. Nyota ya huku duniani haiwezi songa, haisongi, imesimama.
별이 그렇게 이동한다면
Lakini tunaona ikisonga kwa sababu huyu kiumbe anafungua nafasi ya bustani ya Eden.
볼 수 있는 것도
Sasa vile vile katika kusonga kwa kerengende ama dragonfly, ulimwengu wa kiroho inafunguliwa na dragonfly wanakusanyika pamoja na kisha wanatoka na kukuja pali tuko.
모여라, 참 모여서 이렇게 나와서 또 우리 앞에 순종해 준다는 거.
Na ndio maana mnaweza kuona matukio hayo tunapokuwa na mikutano ya summer retreat.
딱 순종해서 나오게.
Na bila shaka lazima kuwe na yule ambaye ana kwa mwangalizi wa sehemu hizo na kusababisha dragonfly zishuke. Ama ni nani huyo? Kila wakati mkija summer retreat mnashuhudia ukosefu wa mbu.
하나님께서는 우리 성도
Si mnafaa mshukuru kama washirika wa Manmin, hata kwa makofi jameni. Mungu Baba ameonyesha washirika wa Manmin mawingu yakisonga nje na ndani kutoka kwenye mbingu ya pili mara mingi.
그때도 독수리 생물이
Na tena ni kiumbe huyu sura ya tai ndio anafungua malango ya mbingu ya pili ndio tuone. Ya mwisho ni yule wenye sura ya ng'ombe ama fahali, ako na mamlaka ya kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga kwenye mbingu hii ya kwanza.
권세가 있습니다. 예를 들어
Kukusanyisha mawingu, kutengeneza mvua, kusimamisha mvua, kufanyiza na kuharibu vimbunga, kusababisha umeme na ngurumo za radi. Hii yote ni majukumu ya huyu mwenye sura ya ng'ombe ama fahali.
송아지 생물이 주관할 수가 있죠.
Kikawaida na kiasili, hali ya anga huendeshwa kulingana na sheria asili ya mazingira ambayo Mungu aliumba kiasili, kikawaida. Hata hivyo, binadamu walipoendelea kuendelesha ustaarabu wa maisha, waliendelea kuharibu mazingira na wakavunja sheria hizi za asili ya mazingira. Ndio maana watu wanaposumbuka uharibifu kutokana na mvua mkubwa na mafuriko ama mvua wa upepo mkali kote duniani, wanaanza kulaumu Mungu. Lakini kusema kweli, nani aliharibu mazingira? Si ni binadamu aliharibu. Sasa kwa nini watu wanaharibu mazingira na kisha kulaumu Mungu? Hiyo ni tabia mbaya,
정말 나쁜 사람들이에요.
ni ubaya kabisa. Mungu aliumba dunia hii kwa uzuri, ndio kwamba watu wote waishi vizuri, lakini binadamu wenyewe ndio wameharibu. Wanaharibu misitu na kukata miti wenyewe, na Mungu aliumba vizuri.
나무도 없애버리고.
Na matokeo ya matendo yao haya, tunakumbana na hali ya anga isiyo ya kawaida na majanga yanatokezea mara mingi hapa na pale kote duniani.
원래 하나님이 이렇게 하신 게 아니에요.
Hii si kusudi la Mungu atalifanya kiasili, ni binadamu ndo ameharibu mazingira wenyewe. Kwa hivyo tunakuwa na wasiwasi wa siku zijazo juu ya global warming, ongezeko la joto duniani, barafu kwenye nchi ya kaskazini na kusini inazidi kuyeyuka. Na kama barafu inazidi kuyeyuka, kiwango cha maji kitazidi kupanda juu na nchi zitazama chini. Nyakati za mwisho tukikaribia itakuwa mbaya zaidi. Majanga kama hayo yanaweza kusimamishwa bora tu kiumbe wenye uhai uso wa ng'ombe akiamrisha. Na huyu kiumbe anafanya tu kazi kama tu inaingiana na kulingana na haki kamili inayofaa. Kwa mfano, ikiwa mwenye haki, mtu mwenye haki ako na moyo wa Mungu, akiomba hali yake ibadilishwe kwa nia na makusudi mzuri, pale ndipo Mungu anaamrisha kiumbe huyu afanye kazi.
아무 때나 기후를
Si kwamba atabadilisha hali ya anga ovyo ovyo tu. Hapana, masharti yote lazima yatimizwe kulingana na haki. Kwa hivyo
어떻게 공의에 맞는지
usiombe tu rahisi rahisi, Bwana naamini. Omba ukijua maneno haya, Mtu aina gani unafaa kuwa mbele za Mungu ndio kwamba uwe mwenye haki na uombe njia ambayo inafaa kulingana na haki. Hiyo ndio itakuletea imani na ukubalike mbele za Mungu. Kwa mfano, inakuwa kinyume na haki wakati unakuja kwangu niombee mzazi wako ambaye hata hamwamini Mungu ati aponywe. Hiyo ni kinyume na haki. Yule mzazi anafaa kusikia mahubiri na ajue Bwana kwanza, lakini mara mingi mnaniletea wazazi na nikiuliza anaenda kanisani, haendi kanisani.
사례는 굉장히 많지요.
Sasa kama hali ni hivyo, unadhania kweli kweli ataponywa? Tuko na ushuhuda mwingi ya kudhibiti hali ya anga tumeshuhudia wakati tunafanya matukio na mikutano ya nje kama summer retreat. Wakati wa joto unapata mawingu yanakusanyika, yanatengeneza kivuli, inatoa joto pali tuko. Na kuna mara mingi hata upepo baridi unapuliza, inatusaidia tufanye michezo kwa ustarehe.
답변한 그대로 역사해 주셨습니다. 그래서 우리는 계획대로
Mwaka wa 2001 kwenye crusade ya Filipino, vimbunga viwili vilikuwa vinakaribia, lakini moja ilipotea na ingine ikabadilisha mwelekeo. Hiyo pia ndio habari ambayo niliambia wanahabari waliponiuliza. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mpaka leo kwa vipindi 6 nimeelezea kuhusu viumbe wa kiroho ambao Mungu aliumba, yani malaika na makerubi. Na kando na malaika na makerubi, kuna roho wachafu pia katika ulimwengu wa kiroho. Na yafaa ujue kuhusu roho wachafu kwa sababu wanatekeleza jukumu la muhimu sana linalohusiana na ukuzaji wa binadamu. Na by the way, ni Mungu ndiye aliumba roho hawa wachafu. Na kama si Mungu aliwaumba, hawa walitoka wapi?
이에 대해서는 다음 시간에
Tutaingia hapo kwenye kipindi kijacho. Ndugu zangu wapendwa, ushaiona maonyesho ya vikaragosi, puppet? Hebu tazama pale, inakaa ni kama kikaragosi anatembea kivyake, lakini si kweli. Mikono yake na miguu yake imewekwa, imefungwa kamba, na mtu kule nyuma na sukuma sukuma kamba. Kama vile tu kikaragosi anashikanishwa na kamba kwa yule ambaye anazicontrol, dunia hii tunaishi imeshikanishwa na ulimwengu wa kiroho inaitawala. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa ulimwengu wa kiroho. Utaweza kupata nguvu na mamlaka ya kiroho kwa kiwango ambacho umeelewa ulimwengu wa kiroho. Na tena unapoelewa kwa undani zaidi, utaingia katika ulimwengu wa kiroho, na inamaanisha umeingia rohoni. Na unapoingia rohoni na roho kamili, utapewa mamlaka ya kutawala hata ulimwengu wa kiroho. Mungu alimpa Adam mamlaka, lakini Adam aliipoteza kutokana na kutotii kwake. Lakini sasa tumempokea Bwana, na tukimfanana huyo Bwana tutapokea tena nguvu za kutawala ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo ukapokea nguvu za roho, utatawala hata viwango fulani vya ugonjwa, majanga na mambo mengine mengi. Watendakazi na wachungaji wote, kama mshirika wako anateswa na mzee wake, mume wake, inafaa ukomeshe nguvu za adui ibilisi na umtembelee, umsaidie. Kusema kweli, inafaa kwa hivyo mtembelee. Ambao mnatembelea washirika, lazima muelewe ulimwengu wa kiroho, mjue kuzuia nguvu zote za adui ibilisi na muzuie washirika wasizuiliwe na adui. Ndio maana lazima mwatembelee. Na hivyo basi, yule mzee ambaye anatawaliwa na adui hata tesa mshirika wako. Inafaa uende pale na umpige teke, si atupige mzee teke, adui kwa maombi. Na ukajua hiyo itakuwa nguvu sana kwako. Kwa hivyo nawahimiza mfanye mafundisho ya mwanzo kuwa yako kila wakati uitamani. Na naomba ufanyike mtoto wa Mungu aliye na nguvu na mamlaka ya kiroho, na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전세계 하나님 자녀들 위해 시공간 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through the GCN, internet, and satellite TV, the branch churches and the local sanctuaries, and all of the children of the God around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the heart, drive away the negative thought and the doubts, all tests and the trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nervous tissues, and cell, whatever the sick parts may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all disease, germs, and viruses and infirmities, go away, light come.
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Please scorch all their incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases, including malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All infectious diseases, including cold, flu, and the fever, go away.
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from all kinds of germs and viruses.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and low blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women's disease, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and a herniated disc, back pain, headache, and neuralgia, and all other pains disappear.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened, get up, the walk, and the leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes and the see, let the ears hear, let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effect, all kinds of accidents, fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from bonds, but let the heat and the burning sensation go away.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, please have all skin be intact.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and the cells be regenerated.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Bring the dead back to life.
잉태 축복을 받으라.
Give them the blessing of a conception.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the power of the air, evil forces of the heavenly places, and their servants, go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, evil unclean force and the deceitful spirits, something alienating, and all forces of darkness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Loosen the bones of a weakness, darkness go away, light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters through this week, and bless them to be lead a prosperous life without any problems, with a fiery wall of the Holy Spirit's heavenly hosts and angels.
성령의 불담으로 천군 천사 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
And with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and the business field.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
Please let students have a wisdom and the smartness, and have them be willing to study with a fervor.
마음과 생각을 세상 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please do not let them lose their heart to worldly things, and let them love of God more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink and whatever they do, let them live a life glorifying you, Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them be able to testify about the living God, saying, I've met and experienced God and received His answer and the blessing.
아버지 하나님 감사합니다.
God the Father, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Be glorified alone. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.